Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Saa hizi mabibi na mabwana, sisi tunaitwa Amoma Boxing Gym and Promotion. Kwa mara nyingine tena tunawatambulisha pambano hili ambalo litapigwa tarehe 25, yani Ijumaa ya mwezi huu katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Tumetangaza rasmi pambano litakuwepo na baadhi ya maandalizi mengi tayari yalishakamilika ikiwemo kupata mkanda husika ambao watagombania Tony Rashid na Bongani Mahlangu kutoka kule Afrika Kusini. Tumeamua kuja moja kwa moja sasa kuwajulisha hiyo shughuli itakuwaje na mambo yataendaje na kila kitu kitakuwaje. Kiufupi tu kwamba maandalizi yamekamilika yote kwa asilimia 76. Hakuna kitu chochote ambacho labda kimebakia, mambo kwa asilimia fulani yote yashafanyika. Kilichobaki ni kwenda tu kwenye tukio lenyewe ambalo litapigwa pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Main card yetu itakuwa Tony Rashid, yeye ni Mtanzania ambaye yuko pembeni yangu hapa, na Bongani Mahlangu, yeye ni mtu wa Afrika Kusini, anaishi katika jimbo la Gauteng, Johannesburg, anatokea Soweto. Nadhani mnamkumbuka, mwaka jana alikuja hapa kidogo akatuletea mushkeli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tena nafasi ya kurudiana naye. Na sisi kama Watanzania pia walimu wabobezi kwenye mambo ya ngumi, tuliona makosa yetu wapi tulikosea na tujipange vipi ili tuweze kurudisha ule ubingwa wetu wa African Boxing Union, yani ABU, katika ardhi yetu tena ya Tanzania. Kwa hiyo kwa maana nyingine au kwa aidha nyingine, sisi hapa kama sisi wana Amoma Boxing Promotion tumeliandaa tena hilo pambano lipigwe tena katika ardhi hii ili mradi tupate uwiano na Watanzania waone Tony Rashid aliteleza wapi na amesahihisha wapi. Tuliitwa South Africa kwa ajili ya marudiano ya ile pambano na promota mwingine kabisa kwenda kucheza na yule yule Bongani, lakini tukaona tukienda kumpigia kwao South Africa Watanzania watakuwa hawajaona, itakuwa haileti ladha. Sisi tukamwambia yule promota, tunashukuru kwa wito wako mzuri. Pia bado tunapambana tuweke hili jambo vizuri, kwa sababu mkataba wa kwanza wa Bongani pamoja na Tony Rashid ulikuwa umesainiwa una rematch, ulikuwa unatoa ruksa ya rematch kupigwa tena katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kumpiki Bongani aje kucheza na Tony Rashid. Kwa hiyo ndugu watangazaji, tumetangaza rasmi pambano lipo na kila kitu kimekamilika.
Assalamu alaikum mabibi na mabwana, na tumai itifaki imezingatiwa. Mimi nitasema kwa kifupi sana. Naitwa Yahya Poli, katibu wa Kamisheni ya Kusimamia Ngumi za Kulipwa Tanzania au Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission. Kama alivyosema Amoma ambaye ni kocha wa Tony Rashid na promoter wa Amoma Boxing Gym and Promotion ambao ndio waandaaji wa pambano linaloelekea mbele yetu tarehe 25 Februari mwaka huu. Kwa upande wa compliance niseme promoter amekamilisha sehemu kubwa ya vigezo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya sisi kutoa ruhusa ya yeye kuandaa pambano hilo. Maandalizi mengine madogo madogo yaliyobaki yanaendelea kukamilika, lakini kimsingi ni waombe wa Tanzania, hususan wana Dar es Salaam, watu wa Mbeya, watu wa mikoa mingine mbalimbali, tujitokeze kwa wingi tarehe 25 Februari kwa ajili ya kuunga mkono mkakati wa bondia wetu kubakiza mkanda nyumbani, kama alivyosema mwalimu Amos kwamba tulipotea na tuliona wapi tumepotea, na ili kudhihirisha umma wa Watanzania kwamba tumejirekebisha na tunaendelea kuwa bora zaidi ya ilivyokuwa jana, tunafanya pambano la marudiano kwa kuheshimu kipengele cha rematch, kwa maana ya marudiano kati ya Bongani Mahlangu wa Afrika ya Kusini na Tony Rashid wa Tanzania katika kuwania ubingwa wa ABU ambao Bongani atakuwa anautetea baada ya kumpokonya Tony tarehe 3 Septemba mwaka 2021, kwa maana ya mwaka jana. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi kadri ya uwezo wetu kuunga mkono pambano hilo na mapambano mengine ya utangulizi ambayo yatakuwa yanafanyika. Asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kiafya, physical and mentality. Najua na kibarua kikubwa sana tarehe 25, kikubwa sana, ila kwa dua zenu na maandalizi ambayo nimejiandaa, Naimani nitafanya vizuri na kibarua kitakuwa chepesi. Hivyo basi tunataka kuambia Watanzania, mwaka jana tulipotea, lakini safari hii sidhani kama tutapotea. Watusapoti siku ya tarehe 25, waje kwa wingi kuangalia Tony Rashid anafanya nini, na wale ambao wako mbali pia wanaweza wakalipia ving'amuzi vyao vya Azam ili waweze kuangalia hiyo fight itakuwa live. Niko vizuri na maandalizi yangu yako vizuri, na nashukuru kwa wale wote ambao wamenisapoti kwa namna moja ama nyingine. Nataka tu kuambia safari hii tutafanya vizuri, tutafanya vizuri sana zaidi ya mwaka jana. Asante.
Sasa hivi tunafanya na ndio maana tumeongea hata na nani tuseme idara ambayo itasimamia hii mikanda kwamba safari hii katika kona zote kutakuwa kuna wakaguzi wa kukagua kwamba nini kinatumika katika kumhudumia bondia. Kwa hiyo dope tutafanya. Tunamsubiri mwenzetu kwa sababu dope haiwezi ikafanya akiwa mtu mmoja peke yake, atakuwa hajui nini inafanyika. Mungu akijalia uhai inshallah, Bongani Mahlangu anashuka leo saa 9 usiku na ndege ya Ethiopia ambayo watatoka Afrika Kusini, nadhani itakuwa mchana kwenye saa 8 watapitia Addis Ababa Bole, then watabodi pale kuja moja kwa moja Dar es Salaam Julius Nyerere. Kwa hiyo tutampokea usiku huu wa leo. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia tutafanya vipimo kwa mabondia wote wawili ambao wanacheza hilo pambano. Kipimo ni gharama kubwa sana, lakini tutakifanya kwa ajili ya kuepusha zile lapsha lapsha tena. Nadhani ipo hivyo, hakuna kilichoharibika, mambo yote yako vizuri, madaktari wapo. Kwa hiyo hilo jambo tutalipitia na tutalipatia majibu yake yatakuwa mazuri. Pambano hili litakapofanyika kutakuwa hakuna tena vuta nikuvute, na mtaona kazi itakayofanyika. Asante. Idadi ya mapambano ya utangulizi nadhani yapo kama 10. Kutakuwa kuna mapambano 9 ambapo kuna champion Nasibu Ramadhani naye atapigana, yupo hapa Nasibu Ramadhani. Kutakuwa kuna mapambano mengine mengi ambapo baadaye nitawaandikia orodha yake nitawagea, lakini yote yatakuwa ni mapambano ambayo yana ladha, zitakuwa dabi za miji tofauti tofauti, na kutakuwa tuna mabondia kutoka Tanga, pia tutakuwa tuna mabondia kutoka sehemu nje kabisa ya Dar es Salaam watakuja kupambana. Kwa hiyo nadhani mapambano yapo karibia 11. Kwa hiyo watu njooni mje kuona kilo ndogo zinapopigana zinakuwa zinaleta sana ladha. Kwa hiyo njooni mje kuona ngumi zinapigwanaje, karibuni sana.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.